Dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi naye ameona asife na kijiba cha roho. Huyu dada ninachompendea mara nyingi sana huwa anapenda sana kuzungumza. Yaani akiona jambo aliko sawa basi ni lazima aje pale azungumze maneno yake, na mara nyingi sana watu wanapataga conclusion endapo huyu dada atakapozungumza. Na asipolizungumzia jambo na hilo jambo likiwa trending, watu huwa wanamsumbua sana kwamba Mange, umeona kitu fulani, hebu basi weka maneno. Kwa hiyo ni watu ambao watu wengi sana wanamuamini, ni mtu ambaye watu wengi sana wanamuamini na kumfuatilia sana. Imefikia stage kwamba yeye akiposti kitu basi ndo kashasema ama ndo kashamaliza, na maana hakuna mwingine ambaye anaweza akazungumza watu wakamuelewa. Na mzungumzia Mange kuingilia kati ama kutoa yake kuhusiana na ugomvi wa maneno ama majibizano kati ya baba na mtoto wake. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hii imekuwa ni miongoni mwa story ambayo imetrendi sana, na hapo ni kwa sababu tu ya ile show ambayo alifanya na Rayvanny ule usiku wa tuzo za MTV EMA. Unafahamu Rayvanny alialikwa pale kwa ajili ya kuperform pamoja na Maluma na wakaperform ule wimbo wao wa Mama Tetema ambao umetoka siku za hivi karibuni. Of course ni tume make historia, yani historia imeundwa ama imetengenezwa na Rayvanny. Sasa kitu ambacho kilifanyika, unafahamu kwamba Diamond Platnumz akiwa ni baba wake Rayvanny katika malezi ya mziki wake na kadhalika, alitoa maneno yake ya pongezi, lakini katika hayo maneno kuna kadongo fulani ambako alikaweka pale na watu wakafikiria kwamba hilo dongo ni la Harmonize. Lakini pia Harmonize naye kwa bahati nzuri akajijua kwamba lile dongo ni langu, akajibu yale mashambulizi kupitia Insta story yake na akazungumza mambo mengi sana kwenye ujumbe wake. Kama uliufuatilia vizuri unaweza kufahamu kwamba kuna mengi sana mazito ambayo ameyazungumza, likiwemo na kuvujisha siri kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatumia unga. Je, wewe umeshawahi kulifahamu hilo? Na Mange Kimambi naye amekuja amepigilia mstari na akasema kwamba unaona sasa unachokoza watu mpaka wanaamua kukudhalilisha na kutoa mambo yako ya sirini. Na Mange alishawahi kuzungumzia kwa habari ya Diamond Platnumz kutumia unga mwaka 2019, ila watu hawakumwamini. Ila katika hili ameamua naye apigilie misumari ama aendelee kulizungumzia kwa sababu sasa tayari limeshasemwa. Na of course imekuwa ni miongoni mwa story ambayo inazungumzwa sana na watu kushangaa sana. Alichokifanya Mange Kimambi sasa, ameandika ujumbe mrefu sana, lakini aliambatanisha na zile screenshot la jibu la Harmonize ama posti ya Diamond Platnumz ambayo inasemekana alimlenga Harmonize, lakini pia akaambatanisha na yale majibu ya Harmonize alipoamua kumjibu Diamond Platnumz. Sasa sijui nianze na lipi, sijui nianze na jibu nianze na ujumbe wa Mange Kimambi ama nianze na hizi issue ilivyoanzia mpaka Mange Kimambi kuandika hivyo. Ngoja kwanza nianze na namna ambavyo hizi kitu ambacho amekiposti ili uweze kujua kabla sijakusomea jibu. Diamond Platnumz yeye aliposti show nzima ya Chui ama ya Rayvanny pamoja na Maluma ule usiku wa tuzo. Then akaandika, the first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui. Ninawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akaweka pale hashtag ya WCB for Life, Next Level pamoja na Tetema. Sasa hapa amezungumzia kwa habari ya kwamba vijana wenzangu tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Hii statement ya mwisho ndio ambayo imepelekea watu wahisi kwamba anayezungumziwa hapo ni Harmonize kwa habari ya fadhila, kwa sababu wanasemaga hanaga fadhila na issue nyingine kama hizo. Na hata hapa kwenye mihadarati wengi sana wanasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anatumia hivyo vitu. Harmonize akaamua kujibu akasema kwamba vijana ni vema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote na nidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi 600, ukishavutia unga yakiwa yana karibia kuisha, ni vema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana tujitahidini kutofautisha kipi ni hatari Ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana, jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6, umefika wapi? Maana baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wa kuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Ameandika hivyo then amecheka sana na watu umejua kwamba amemjibu na Diamond kwa sababu ametumia ile neno lile lile la vijana, kwa sababu huku naye alisema vijana wenzangu tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila, na yeye kwenye ujumbe wake ametumia neno la vijana zikiwa nyingi sana. Hakuishia hapo, kuna hii hapa akaandika, mkisha kusaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Akaishia hapo, alafu akacheka sana. Hapa amezungumzia kwa habari ya kukosa tuzo, kwa sababu unafahamu kwenye hizo tuzo za MTV EMA Diamond Platnumz naye alikuwa nominee kwenye kategori ya Best African Act, lakini hakubahatika kupata hiyo tuzo na matokeo yake ilienda kwa Wizkid. Sasa huyu anasema mkishakosaga tuzo basi jifunzeni kutulia na kurudi kuendelea kutengeneza, sio mnaendelea na hayo mambo mengine. Mange Kimambi ameandika nini kuhusu hayo? Ameandika hivi: ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko, matokeo yake kadondoka attention kwa Rayvanny, na kitu kikubwa alichokifanya jana, sasa watu wanamfuatilia yeye na Hamo. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa milioni 60 zako ulizodai. Sasa mbona bado na maneno mengi? Na hata hivyo, Vani siku akisema atoki Wasafi, pia atakuwa adui yako. Na nakuhakikishia Vani yuko Wasafi hadi sasa, sababu hajapata fedha ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Sasa kama Hamo hana shukrani, je, na Ruge asemeje juu yako? Ni shukrani gani uliompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila we leo unataka kina Hamo wa kunyenyekea mpaka kiama? Come on bwana. The kid pay you milioni 600, let him go in peace. I mean, let him go in peace. Migogoro na wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Hamo sio msanii wa kwanza wala kutokuwa wa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa. Alafu leo ndo siku ya kwanza nimeona Hamo amekuvunjia heshima. Hamo kajaribu sana kuwa okay na wewe ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana ila hata wewe uko hivyo kwa watu fulani. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake. Ndo ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva, ila ni prove mimi ili uniprove mimi wrong. Au issue ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo unataka kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya. Wazungu wanasema don't throw stone when you live in a glass house. Haya, ona mpaka siri ya kuvuta unga ambayo mimi watu hawakuniamini siku zile nilivyopost ile video, unashtuka shtuka nikasema huyu anakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua kiundani mpaka ka confirm kitu ambacho mimi nilisema in 2019. Akamalizia hapo. Ujumbe ni mrefu kweli kweli, lakini alikuwa anajaribu kuwaelezea watu namna ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anapenda maneno maneno, kwa sababu unapozungumzia swala la fadhila, mbona hata yeye pia amesaidiwa na watu wengi sana. Je, ni nani ambaye amemuonyesha fadhila? Kwa hiyo ni kama anasema kwamba kwa upande mwingine Diamond Platnumz, rais wa WCB, naye pia ana madhaifu yake makubwa sana, hasa kwa vijana hawa ambao anawalea, na akidai kwamba anakuwa kama anafanya biashara fulani hivi, mwisho wa siku aweze kuwapatia fadhila. Anasema usikute Rayvanny anawaza sana kuondoka pale, lakini anajiuliza kwamba hivi mimi nikiondoka, kama yule aliambiwa alipe milioni 600, mimi nitalipa kitu gani? Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo ameyazungumzia hapa, likiwemo hili swala la drugs na kadhalika. Sasa watu wengi sana huku wamecomment, na kitu ambacho hapa amekizungumza kingine, Mange anakuambia kwamba Matokeo yake, yani attention yote sasa, na ni kweli mara tu baada ya Dai kuposti na kuandika vile, mara Harmonize akajibu vile, unaona namna ambavyo story ilikuwa kubwa, ili make sana headline kila pande alikuwa anazungumziwa. Sasa si Rayvanny, watu wakamsahau kabisa hata kitu ambacho amekifanya Rayvanny. Matokeo yake watu wakabezi sana kwa Dai pamoja na Hamo, kitu ambacho watu wanasema si unaona sasa, baada ya kusaidia mtu kuandika tu labda shukrani kupromote, matokeo yake attention yote unaona kabisa imehamia kwako. Sasa watu wameanza kukuzungumzia wewe na Hamo, unaona. Kwa ndo hivyo bana. Kwenye comment huku watu wengi sana wali comment. Kuna huyo hapa alisema, nilisema tu nilivyoona mambo ya unga nikajisemea Mange alishaongea, sasa anayemjua leo ka approve. Kuna neno hapa lilitumia lina ukakasi kidogo kulitaja. Huyo hapa anasema la Mange, nakumbuka ulishaongeaga swala la Dai kuvuta unga wakabisha. Huyu hapa anasema kwamba wema haulipi bwana, yeye kalipwa, huo sio wema, ni biashara. Wema haudaiwi fadhila. Haya. Mwingine hapa akasema kimeumana, icon wenu huyo maungaunga suna napotea, ndio maana hana majabu fanao kwenye mziki, Konde anaumiza sana. Unaona, huyu hapa anasema kwamba umemaliza, limeisha hilo, mashabiki maandazi bado ataleta ubishi. Marehemu Ruge mpaka anaondoka duniani kwa kushirikiana na Bashite walimdhihaki baba wa watu mpaka management yake public. Huyu hapa anasema kwamba kwani Diamond alikunyima nini? Mbona kama una machungu naye kihivyo ka? Makinika. Mwingine hapa akaja akasema kwamba yani haya nani kasema Diamond alikuwa Anyway, huyu hapa anasema ilawe dada mchonganishi sana, kwa nini usiwaambie wapatane? Wewe unachochea, haipendezi dada wa taifa, dada mgombanishi na mbea. Huyu hapa anasema kwamba hata mimi namshangaa sana huyo Diamond, yeye kasaidiwa na watu wangapi? Kina Ruge na Kraus wamembeba we, lakini amekufa hata hawaongei, yeye kumnyanyasa Harmonize mpaka aliuza mali zake amlipe, bado ana kinyongo naye. Aache uswahili, Harmonize anapambana sana na ipo siku atafanikiwa. Unaona, huyu hapa mwingine akasema kwamba nonsense, kila siku wewe unamkosoa Dai, kwani huoni Nchumali kakosea msiu, unamtetea sana mzee Kitumbo. Huyu hapa akasema kwamba yani caption za Mange hata ziwe ndefu kama ruti za Mbagala na Mwenge, nasoma bila hata kupepesa macho. Comment ni nyingi sana, wengi wakimdhihaki. Hapa anasema Mange, you just hate Diamond. Kuna wengine wanasema kwamba yeye anamchukia Dai na ndio maana mara nyingi sana huwa anamcriticize, anamkosoa ama anafanya nini. Wengine wanasema anapenda sana kuegemea upande mmoja, lakini issue kubwa aliyoiandika hapo ni hiyo hapo. Na kama ulifuatilia vizuri kabisa na kutafakari ujumbe wa Harmonize aliyozungumzia vijana, vyema kujifunza kumsaidia mtu na sio lazima kumdai fadhila. Huu ujumbe wake umebeba mambo mengi sana. Hapa alisema jitahidi kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na mwenye miaka 6, umefikia wapi? Yaani jaribu kumwambia hebu jitahidi kutofautisha yule Diamond ambaye ameanza ama ameingia kwenye industry sasa hivi ni muda mrefu na yeye ambaye ana miaka michache. Hebu jaribu kutofautisha hapo. Unaona? Lakini pia hapa kuna kitu ambacho amekizungumza kwa habari ya ile milioni 600 ambayo alikuwa anadaiwa kwamba yani ananidai pia akishapokea mamilioni ya shilingi 600 akishavutia hunga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza ama kuyadai fadhila. Jamani, jamani. Hapa ameyazungumzia pia wakina Baba Levo, ama yeye amewaita sasa kina Mama Levo, kwamba yani amemaanisha kwamba ni watu ambao anawatumia Diamond Platnumz, kwamba alisema hapa vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Yani anamaanisha kwamba yani anawalipia ama tuseme sijui nini nizungumzieje. Yani ni vyema kuendelea kuwalipa wakina kwa ni kama Dai anawatuma wale ama anawalipa waendelee kumtukana ama kumdhihaki. Kama unamfahamu Baba Levo katika most of the speech zake mara nyingi sana huwa anamcriticize sana Harmonize, na watu wengi sana wanasema ndio vile chawa anatumwa. Kwa hiyo hapa pia amelizungumzia kwenye ujumbe wake kwamba yani unawatuma watu waendelee kutukana watu ambao unataka wakuheshimu wewe Ama wakupe fadhila wewe. Inakuwaje sasa unawatuma hawa watu bila kujua kwamba unawalipia promotion, kwamba the way unavyomtuma yule anizungumzie mimi, jua kwamba mimi nazidi kupanda na wala sishuki. Unaona, muda mwingine unaweza ukamuinua mtu bila hata yeye mwenyewe kujijua. Anyway, ngoja nisongee sana kwa sababu tayari limeshapita. Nilitaka ufahamu kitu ambacho amekizungumza hapo Mange Kimambi na issue nyingine kama hizo. Drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii.